Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Unaweza kujiunga na huduma hii ya Ufunuo wa Imani kupitia mitandao mingine ya kijamii, Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Mwendelezo wa series za masomo ya utajiri wa mwamini yaliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church KCC jijini Mwanza, Tanzania. Yanasomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Sehemu ya 7 ya utajiri wa mwamini, tunaenda kutazama mwamini ndiye lengo la pendo lake. Mwamini ndiye lengo la pendo lake. Lengo haswa la pendo kuu la Mungu ni mwamini. Udharisho wa upendo wa Mungu au kwa dhabihu ya mwana wake ulilenga kukupata wewe mwamini. Pendo lake lililenga kumzalisha mwamini. Wewe ni kitu cha thamani sana kwake. Hakuna kinachozidi thamani kwa Mungu isipokuwa wewe mwamini. Ndivyo vyovyote ulivyo, wewe ndiye lengo la pendo lake. Wewe ndio lengo la upendo wake. Huu ni utajiri wako ndani ya Kristo. Twende katika maandiko. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Tulikuwa maadui, hatukuwa tunamtafuta Mungu, lakini katika hali hiyo hiyo alitupatanisha naye kwa mauti ya mwana wake. Hili ndio pendo la Mungu. Upendo wa Mungu ni katika tukio moja tu, kumtoa mwana wake kwa ajili ya wenye dhambi. Alikupenda ukiwa mwenye dhambi. Pendo lake halifi leo kwa sababu ya makosa yako. Pendo lake ni dhabihu yake ya milele kwa ajili yako, kukufanya wewe kuwa mtakatifu usiye na hatia mbele zake wakati wowote. Ndio sababu maandiko yanaonyesha kuwa wokovu ni kazi ya Mungu na Mungu pekee. Mwanadamu hahusiki isipokuwa kupokea tu kwa imani. Upendo wake ni wa namna gani? Wa hisia? Unabadilishwa na mazingira au matukio kama dhambi na makosa? Pendo lake si katika hali ya hisia kama tunavyopendana sisi kama ndugu, yani affection kati ya mtu na kaka au dada yake, baba na mtoto au vyovyote. Pendo lake ni kile alichokifanya kwetu kwa kumtoa mwana wake tulipokuwa wakosaji. Wakati wote Biblia inazungumzia upendo wa Mungu, inarejea kile alichokifanya msalabani na si vinginevyo. Hivyo pendo lake kwako haliongezeki wala kupungua kwa sababu yoyote ile. Huhitaji kuomba, Baba na kuomba unipende leo kuliko jana, wala huhitaji kupambana kujitahidi kumridhisha ili ulipate pendo lake. Yeye alikupenda, sio atakupenda, hata akamtoa mwana wake ili wewe usipotee bali uwe na uzima wa milele. Kwa hiyo sio kwamba atakupenda, alishakupenda. Hapendi leo na kuacha, kupenda kesho kwa sababu yeyote ile. Wewe ni lengo kabisa la upendo wake. Alikupenda upatikane, sasa umepatikana. Kaa ukifurahi upendo wake ambao hauna sababu. Wewe hukuwa na la kuchagua au hukuwa na la kuchangia, ulikuwa mwovu ili akupende, na huna la kuchangia ili akupende tena. Alikupenda mara moja kukupata wewe kwa milele. Kwa hiyo huna chochote cha kuchangia ili akupende tena. Turudie tena mstari huu, Warumi sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Anasema unahesabiwa haki kwa damu yake. Kuwa makini hapo. Hauhesabiwi haki kwa matendo yako. Haki yako ni matokeo ya upendo wake, damu ya mwana wake. Hujafanyika kazi hii, ni kazi yake yeye kwa ajili yako, wala wewe hujaifanyia kazi yoyote. Usijitafutie umaarufu kwa habari ya haki.
Huna la kuchangia, ni pendo lake yeye mwenyewe. Unapojifunza vizuri matumizi ya lugha ya asili katika mstari huo, neno tutaokolewa lililotumika kwenye tafsiri hii lilitakiwa lisomeke kama tunaokolewa. Hivyo wokovu unatumika katika wakati wa sasa endelevu, ambapo inaonyesha kazi inaendelea. Yaani Kristo ametuokoa na anaendelea kuulinda wokovu huo milele. Ndivyo sababu alidai, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu, katika Yohana sura ya 10 mstari wa 28. Awe shetani au chochote, huwezi kutoka mikononi mwake. Hata adui ajitahidi vipi, hawezi kukupokonya mikononi mwake. Sasa anaendelea mbele, anaweka utofauti. Tunaokolewa katika uzima wake. Hii inaonyesha utambulisho wa Kristo pamoja na sisi. Mungu alijitambulisha pamoja na sisi katika Kristo wakati ambapo alikufa kama mwanadamu. Haya ni baadhi ya matokeo ya utambulisho huu. 1. Sisi ni lengo la pendo lake. Waefeso sura ya 5 mstari wa 2. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. 2. Sisi ni lengo la neema yake. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. 3. Sisi ni lengo la ulinzi wake. Tunalindwa, tunatunzwa na Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Neno mnalindwa limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki frouleo. Neno mnalindwa limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki frouleo ambalo limetokana na neno frousos lenye maana ya mlinzi. Neno frouleo limetokana na neno frousos lenye maana ya mlinzi. Neno hilo linamaanisha kulinda, kutunza salama, kulinda kikamilifu. Hivyo tunalindwa kikamilifu na kutunzwa salama kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Wewe hujilindi, kwa habari ya wokovu unalindwa. Usichanganye na kujilinda kwako katika mambo mengine, ni katika habari ya wokovu wako wewe unalindwa. Namba 4, sisi ni lengo la nguvu zake. Waefeso sura ya 1 mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu zake, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Lakini pia Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yaani adhima ya nguvu na uweza wake ni sisi waamini. Ameachilia ndani yetu bora wote na uweza wake. Tunapojua hili, tunaishi na kutenda kwa viwango visivyo vya kibinadamu. Tunatembea katika ishara, maajabu, miujiza kwa ile nguvu sawa na ya ufunuo inayokaa ndani yetu. Sisi tumekuwa ghala ya nguvu zote na uweza wote wa Mungu. Haleluya. Namba 5, sisi ni lengo la uaminifu wake. Uaminifu wa Mungu unathibitishwa katika maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 hadi wa 6. Waebrania sura ya 13 5 hadi wa 6, ukisoma hapo kuna maelezo mengi, lakini utakutana pointi kwamba sintakupungukia kabisa wala sintakuacha. Wokovu ni kazi ya Mungu, yani uaminifu wake. Utakaso, kutakasa ni kazi yake na si kazi ya maombi ya mwamini. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:23 inakuelezea wokovu ni kazi ya Mungu, utakaso au kutakasa ni kazi yake na si kazi ya maombi ya mwamini. Hakuna andiko ambalo linamhitaji mwamini aombe ili atakaswe au aombe utakaso. Uaminifu wa Mungu upo katika kweli ya kwamba amekutakasa, amewatakasa waamini katika Kristo, yeye aliyetuita mara moja na kwa milele. Namba 7, sisi ni lengo la amani yake.
Utasoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Namba 7, sisi ni lengo la faraja yake. Utasoma Watesalonika wa pili sura ya 2 mstari wa 16. Utagundua sisi ni lengo la faraja yake, faraja ya milele. Lakini pia namba 8, sisi tuna uangalizi wake mwenyewe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7 utasoma anajishughulisha sana na kuhusiana sisi. Hapo utagundua sisi tuna uangalizi wake mwenyewe kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7. Mwamini ana vingi sana ndani ya Kristo Yesu. Namba 9, sisi pia ni lengo la maombezi yake. Tusome hapo. Sisi pia ni lengo la maombezi yake. Warumi sura 8 mstari wa 34. Ni nani atakayehukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Lakini pia Waibrania sura ya 7 mstari wa 25, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Waibrania sura ya 9 mstari wa 24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Huduma ya maombezi ya Yesu ni kwa ajili ya waamini. Ukweli wa kuwa anaishi milele ni uhakika na dhamana ya wokovu wetu. Hatuna mashaka kupoteza wokovu wetu kwa kuwa yeye ameketi akiwa hai kuhakikisha usalama wa wokovu wetu, kututenga milele na hatari ama adhabu ya dhambi na makosa. Yeye ndiye kiti chetu cha rehema. Hakuna kosa la mwamini linahesabiwa mbele za Mungu kwa kuwa ameketi milele akituombea. Ni wajibu wake na ukuhani kwa ajili ya waamini. Ukuhani wake ni kwa ajili ya waamini na ni kuhani milele. Angekuwa anakoma kuwa kuhani tungekuwa na mashaka, lakini hakomi wala ukuhani wake haubadiliki. Kazi yake kama kuhani ni kuokoa mwamini hadi mwisho. Ndio hilo neno kuwaokoa kabisa. Lengo la ukuhani ni kuwa na mwamini asiyestahiki wala kuhukumiwa wakati wowote ule kwa sababu yeyote ile. Lengo la ukuhani ni kuwa na mwamini asiyeshtakika wala kuhukumika wakati wowote ule na kwa sababu yoyote ile. Mpendwa, wewe ni kitu cha thamani sana mbele za Mungu. Usijiona mnyonge. Kila kitu alichokifanya tangu mwanzo ni kwa ajili yako. Ona kuwa umebarikiwa, ona kuwa umetajirishwa. Hiyo ni sehemu ya 7 ya mfululizo wa series ya Utajiri wa Mwamini, imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Felician Makarios Force kutoka kanisa la Kainos Creation Church KCC jijini Mwanza. Mwamini ndiye lengo la pendo lake. Tukutane sehemu ya 8 ya mwendelezo wa masomo haya ya utajiri wa mwamini.